This is BMTV online channel.
Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Profesa Lipumba, nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kuwakaribisheni wote kabisa kwenye siku hii muhimu sana kuweza kushiriki pamoja kuadhimisha kumbukizi ya kuwakumbuka ndugu zetu waliopoteza maisha wakiwa wanapigania haki na demokrasia ya nchi yetu. Ndugu zangu, chama chetu Wananchi CUF imekuwa ni chama kilichoasisi mageuzi kwenye taifa hili tangia mwaka 1992 tulivyoanzisha chama cha Wananchi CUF, hatukuwahi kurudi nyuma na agenda yetu kuu ya kutafuta haki na demokrasi kwa taifa hili. Ukifuatilia chama cha Wananchi CUF kuanzia miaka 92 mpaka hapa tulipo, kila tunapokwenda tumesimama kwenye kudai haki, na ndio maana hata salamu yetu ni salamu ya haki sawa na furaha kwa wote. Hata ukiangalia ilani yetu inaongozwa na hiyo haki sawa na furaha kwa wote. Ukiangalia katiba ya chama cha Wananchi CUF inaongoza kila peji, utakuta haki sawa na furaha kwa wote. Kwa hiyo sisi ni chama pekee ambacho kila ukitazama tunachokisimamia siku zote ni haki ipatikane. Baada ya mwaka 92, mwaka 2001 tunaokumbuka leo, waliingia barabarani, walitaka haki itendeke, demokrasi itendeke. Ndio maana walipoteza maisha. Mwaka 2009 chama cha kwanza kilichopeleka rasimu ya katiba kwa msajili, wakati huo waziri akiwa ni marehemu Selina Kombani, ni chama cha Wananchi CUF. Tuliandamana kupeleka rasimu tukidai kwamba katiba iliyopo imepitwa na wakati, tunataka katiba mpya. Ni chama cha Wananchi CUF. Mwaka 2014 baada ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 kuanzisha mchakato wa katiba, kati ya chama kilichopongeza cha kwanza kwamba mchakato huu unakwenda kujibu maombi yetu ya miaka yote iliyoko nyuma, ni chama cha Wananchi CUF. Chama kilichoanzisha umoja wa ndani ya wabunge, tukaita UKAWA, Umoja wa Katiba ya Watanzania, ndani ya bunge, na hata neno UKAWA ilianzishwa na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba ndani ya bunge la katiba. Ndio maana nasema chama cha Wananchi CUF tangia kuasisiwa kwake hatujawahi kurudi nyuma mapambano ya kudai haki sawa na furaha kwa wote Tanzania. Bado mpaka hapa tulipo tunadai katiba mpya, hatujaipata bado. Mpaka hapa tulipo tunadai haki na uhuru wa Watanzania, haki ya kutoa mawazo, haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, haki ya kutembea bila kwa amani na upendo na kudumisha amani ya nchi yetu. Ni chama cha Wananchi CUF. Ndio maana miaka yote pamoja na shulba tunazozipata chama cha Wananchi CUF, mtunzi wetu wa sheria amesema hapa, pamoja na tuliopitia huko nyuma, mwenyekiti wetu alivunjwa mkono akiandamana kwenda kudhihirisha haya tunayosema ni kudai haki kwa Watanzania. Bado tupo, lakini mpaka tunapoongea, hata jana tu juzi, mwenyekiti wetu pia amekamatwa huko Tanga, anataka haki. Tunataka haki. Na mimi nasema ndugu zangu tuliokusanyika mahali hapa, tusirudi nyuma. Watanzania wote tusirudi nyuma. Wanachama wote tusirudi nyuma. Wapenzi wote tusirudi nyuma. Tutadai kwa nguvu zote mpaka tupate haki na katiba mpya ipatikane. Ndio itakuwa suluhu la Watanzania. Pamoja na misuruliko tunayokutana nayo, kuwekwa lock up, kulala gerezani, kote huko tutasimama imara bila woga, bila hofu, kudai haki na katiba mpya kwa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa miaka 19 sasa hivi, miaka 19 bado kila mwaka tunawaheshimu. Tunawaheshimu Na kuwakumbuka ndugu zetu ambao wengine walipotea, wengine mpaka leo ni vilema, wengine ni yatima, wengine ni wagane, wengine tunao, na baadhi mtasikia leo yaliyotokea mwaka huo. Mimi nawashukuru sana wote mlioweza kutenga muda wetu. Tunasema kwamba adui woga ni adui wa haki. Woga ni adui wa haki. Ukitaka uonewe siku zote, kubali kuwa mwoga, lakini ukisimama imara utapiga hatua unakwenda. Mimi nasema iko siku Mungu haya maombi ya miaka yote atayasikia. Tutapata katiba mpya, itakuwa suluhisho la Tanzania kuleta demokrasi. Leo tunaona ndani ya taifa ambalo tunadai kwamba tuna demokrasi ya kutosha, leo vyama vya siasa vya upinzani haturuhusiwi kufanya mikutano ya hadhara kwa tamko tu, lakini chama tawala viongozi wake wanafanya mikutano ya hadhara kwa uhuru bila na amani. Tunaitaka haki itendeke. Ndugu zangu, mimi naomba tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kusimamia kwenye agenda yetu kafu miaka yote ya kudai haki siku zote. Tusikubali kugawanywa kwa namna yoyote. Twende kwa umoja wetu, twende kwa ushirikiano. Pamoja na yote, mmeona serikali za mitaa iliyotokea, lakini bado agenda yetu iko pale pale, hatutarudi nyuma. Mwisho Mungu mwenyewe ambaye ndiye mtoa haki atasaidia, tutapata hiki ambacho tunakipigania siku zote. Ndugu zangu viongozi mlioko hapa, wanachama wote mliokusanyika kwenye kongamano hili, naomba sasa nichukue fursa hii kukaribisha rasmi kwenye kongamano hili na kusema kwamba mkutano wetu sasa, kongamano letu hili la kumbukizi hii limefunguliwa rasmi kwa ajili ya kwenda kuwakumbuka ndugu zetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
This is BMTV online channel.